Wananchi wangu, habari zenu?
Salama.
Mimi ni mbunge mwenye roho safi, roho nzuri ya Mungu. Nimekuja kusikiza changamoto zenu, kero zenu. Yoyote mwenye changamoto anaweza kuniambia, mimi nipo hapa kutatua. Kuweni huru.
God have
Naanza na wewe hapo.
Mheshimiwa, kwanza naomba niulize swali. Mheshimiwa, umefua hii koti yako unapokuja huku?
Nimefua. Pigeni makofi.
Alafu kwanza mheshimiwa, naona kama unanuka jasho, kama bado hujaoga.
Safi. Pigeni makofi, pigeni makofi.
Sasa mheshimiwa, maji sisi hatupati, unaona hatujaoga kwa wakati hivi. Naona tuko sawa kweli?
Pigeni makofi.
Changamoto zangu ndio hizo.
Asante sana. Mwingine hapo dada.
Mheshimiwa, mimi nataka tu kabla sijaongea niulize, je, naruhusiwa kusema kitu chochote?
Sema kitu chochote katika moyo wako, katika uvungu wa moyo wako, sema, unasikilizwa.
Hello.
Ama kweli wewe ndio mheshimiwa sasa. Mheshimiwa, wewe ni mshenzi.
Mpigeni makofi.
Akili.
Mpigeni makofi.
Tumekupa miaka 5 hujaifanyia kitu chochote, ni wizi mtupu.
Mpigeni makofi.
Lakini mheshimiwa, kuna kitu kingine ambacho mimi nataka nikwambie. Ele sisi hapa kijijini kwetu wanawake hatupati mabwana. Umeoa?
Mpigeni makofi, mpigeni makofi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali itaruhusu kila mwanaume aoe hata wanawake 20 20. Na sisi tukipata kutufadhili.
Mpigeni makofi.
Kweli wewe ni mheshimiwa wa haki. Yaani nimependa.
Mpigeni makofi.
Sema akili huna.
Mpigeni makofi, mpigeni makofi. Asanteni sana. Nimewasikiliza vizuri na nikipita kila mmoja atavuna alichokipanda na nitafanyia mambo masafi.
Ndio.
Utapata, utapata, kila mmoja ndo atapata. Asanteni sana kusikiliza. Makofi kwangu mimi Mheshimiwa Ndenguka, Mheshimiwa Niromba, mpigeni makofi.
Asante.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Jamani, mmemwona? Mmemwona? Mambo yameenda haya.
Huyu ndo ameenda.
Hebu tuondoke tuende zetu kwetu basi.
Mwapoge na mado, yaani tutamkomesha sasa hivi.
Afande.
Mheshimiwa.
Vipi?
Safi kabisa.
Bana, wale watu niliokuambia ndio hapa.
Umefanyaje mheshimiwa?
Tumefanya mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, lakini ulisema haki, unasema tuseme ukweli.
Mheshimiwa. Si ulisema tuwe huru.
Useme ukweli mnatukana. Mnatukana. Afande.
Mheshimiwa, usema tuwe huru.
Mheshimiwa, lakini ulisema tuwe huru mheshimiwa.
Naam, naam.
Au wote tutaenda kuongelea kituo cha polisi.
Umenikera, unatukana bila wananchi.
Tunaenda kuwafanyia kazi ya kiongozi.
Wana midomo twendeni Haya.
Tunaenda kufanyia kazi ya kiongozi.
Lakini mheshimiwa ulisema tuwe huru.
Kaa chini, kaa.
Sawa mheshimiwa.
Waruke kichulachula nini mheshimiwa?
Hapana, hapana.
Waruke kichulachula.
Wananchi wangu. Twendeni.
Amka, amka, amka. Amka. Nyanyuka juu twende.
Lakini sisi tulikuwa tunatoa hoja zetu jamani.
Twendeni.
Mheshimiwa, si ulisema tuwe huru.
Hoja gani? Twende bana.
God have mercy upon us.
Habari yako dada?
Salama kaka, karibu eh.
Safi, naitwa Sama Kaksi, natokea kampuni ya JACKRINEOG. Kampuni ya JACKRINEOG tunajihusisha na masuala ya UPATU. Unawekeza 500,000 unapata milioni 10 kwa mwezi mmoja. Ukiwekeza milioni 10 unapata milioni 200 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi gani jitihada zako ununua hisa na uwekezaji wako.
Wanatoa hela nzuri.
Wako vizuri sana, huyu dada kajiwekeza sana huyu dada.
Mimi naitwa dadangu, naomba tomato eh?
Kwa hiyo umeona dadangu eh? Kwa hiyo unataka kuingia majina mangapi?
Kwa mimi nafikiri ningependa kama ningepata majina yangu matatu
Utapata hela nyingi sana, unaweza kununua dunia.
yanatosha sana.
Dunia utanunua yote kwa sababu ni
Yanatosha majina matatu. Ala, kumbe ndo kazi zako eh? Kwa hiyo unaenda watu waliokaa unawadanganya na UPATU na nini sio nini kwa JACKRINEOG kumbe uongo.
Yaani sitokee kampuni yote dadangu, mimi ni mwizi.
Oh, sawa. Nilikuwa nawatafuta watu kama wewe. Twende.
Dadangu, usijazie watu.
Dada, narudi. Hapa mdogo mdogo sitaki kuitia watu.
Unapeka wapi geto kwako au? Geto kwako.
Baba. Nitakuchafua. Twende.
Tunafanana.
Kipenzi. Mimi nimenawa wewe. Maji maji yanipite.
Okay.
Asante dadangu eh. Pilipili haina hata haja. Mimi mambo ya kuwashwashwa vitu vitamu nafanya za kuwashwashwa hapana.
Haya, karibuni.
Kipenzi kanawe basi.
Kwa haina shida.
Tule kipenzi.
Ziko wapi nyingine?
Nimekula. Ndio namalizia hii.
Umekula? Umekula nyama zote?
Ndio.
Hebu acha masiara bana. Mifupa sasa iko wapi hapa? Alafu jua unaita masiara.
Hamna.
Hem, tuone nyama bana ulipoziweka. Hem, nyanyuka, nyanyuka.
Wapi jamani?
God have
Niweke wapi jamani?
Nyama kaeka wapi?
Nimekula bana, kula basi.
Sasa mifupa iko wapi? Umekula nyama zote, mifupa hamna hata mmoja hapa.
Sasa kwani ulagi mifupa hiyo?
Umemeza mifupa? Acha masiara bana wewe.
God have mercy.
Hii pochi mbona ina tomato hii?
Sijali.
Ah, subiri, pochi mbona ina tomato?
Haina hata kitu.
Hii nini?
Hiyo tomato kwa imedondosha wakati nakula.
Subiri basi, subiri kwanza. Pochi. Wewe mwanamke wewe. Hiki nini? Hiki nini hiki?
Nilitunza tu.
Kwani usingeficha hizi, unaficha nyama wewe?
Maana unajua nini? Nina familia. Yaani niliona labda mchana nikienda nikiroast tu mchana imepita mpaka usiku.
Kwa hiyo sisi tusile, familia ikale, au sio?
Na watoto babangu.
Sasa si ungeniambia tu nikupe uende ukawapelekea watoto kuliko kufanya hivi.
Sasa ungenipa mwenyewe maagizo tu tushare rafiki yangu.
Kwa hiyo ndo wife material eh? Ah, mto.
Kaka, basi hata basi
Shika, ondoka.
basi nimalizie tu hata.
Acha, unataka nyama.
Kaka, nisamehe tu basi angalau unawapelekea hata watoto.
Pelekea watoto hivyo hivyo. Wewe umeshindwa kuniambia. Kwa mwanamke gani wewe?
Basi nile tu mimi mwenyewe.
Say, hold up, wait a minute.
Okay. Yep, that's me.
Look at this. We look like we're a couple.
You are joking.
Yes, couple of friends.
God have mercy.
Okay.
Jesus!